Na Machiri hapa. Bwana, gusa achia leo imefeli, mmegusa na kuachia, mmekataa kwenda hatua ya robo fainali, mmerudi ligi kuu sasa. Bwana, uko vizuri lakini?
Mimi nafikiri jambo la kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, ambaye yeye ndo anatupa sisi fursa za kuja viwanjani kuangalia mpira na kukutana na watu kama nyinyi. Hatuwezi kuwakimbia. Yote kwa yote ni kwamba mimi niseme kitu kimoja, ni matokeo. Mpira wa miguu una matokeo ya aina nyingi sana. Mpira wa miguu una matokeo ya kikatili, mpira wa miguu una matokeo ya furaha na mpira wa miguu una matokeo ya kuhuzunisha. Lakini yote kwa yote mimi nafikiri tumepata matokeo ambayo wenzetu walijiandaa nayo, kwa sababu ukimwangalia Mwarabu na ukituangalia sisi, sisi tulikuja na plani ya ushindi tu. Lakini Mwarabu alikuja na plani hizo, plani mbili. Alikuwa na plani A na plani B. Plani A ambayo yeye Mwarabu alikuja nao ya kwanza ilikuwa ni kwamba kupata ushindi. Lakini kama akikosa ushindi basi plani B ambayo aliandaa ni kupata draw. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mwisho wa siku alivyotumia plani yake A, baada ya kuona plani A imeshindikana, umeelewa vizuri? Kilichotokea ni kwamba akatumia plani B. Plani B ambayo sisi walikuja kupaki basi. Baada ya kupaki basi tulijitahidi kuifungua na tulifika golini mara nyingi sana. Lakini nafikiri all in all ni kwamba binafsi ni kwamba Mwenyezi Mungu amepanga. Itoshe tu kusema, lazima tuseme tu ukweli. Man yashkuru kalila hata kathira jidda. Asiye kishukuru kidogo hata ukimpa kikubwa aweza kufanya nini? Akashukuru. Dar es Salaam Young African imefanya mambo makubwa sana katika taifa hili. Dar es Salaam Young African miaka miwili iliyopita wameenda kucheza shirikisho fainali. Dar es Salaam Young African mwaka jana tu imeenda kucheza robo. Lakini nafikiri msimu huu Mwenyezi Mungu alisema hapana. Acha wale wanaonuna wafurahi, na nyinyi ambao mmezoea kufurahi leo kidogo mfanya nini? Lakini mimi niseme tu kidogo, man yashkuru kalila hata kathira jidda, asiye kishukuru kidogo hata ukimpa kikubwa hawezi kufanya nini? Na ndio maana leo unawakuta mashabiki wengi wa Yanga wasiojua mpira, unakuta wanaongea vitu ambavyo si busara kuzungumza, kuzungumzia uongozi, si busara kuwazungumzia wachezaji, si busara kuwazungumzia matokeo, kwa sababu Yanga imetupa vitu vingi sana sisi. Kipindi cha Nabi Yanga imetupa mambo mengi, kipindi cha Gamondi Yanga imetupa mambo mengi. Hata huyu Sead Ramovic ambaye amekuja katikati ya msimu wa ligi na katikati ya msimu wa klabu bingwa pia ametupa kile ambacho yeye amejaliwa na Mwenyezi Mungu. Lakini tuseme hivi kwamba tukipewa kikubwa tushukuru, na tukipewa kidogo tushukuru. Kwa pamoja tuseme alhamdulillah kwa hichi ambacho tumekipata.
Okay, sawa. Bwana, kitu kilichonishangaza leo, Pacome anaanzia nje, anaanza pale Aziz Ki, Azizi ambaye ni kama walishamsoma hivi kwamba huyu jamaa akipewa nafasi anaweza akatuharibia shughuli yetu hapa hapa nyumbani kwao. Wakambana Aziz Ki, hawakumpa space yoyote, lakini nimekuja kushangaa Pacome anakuja kuingizwa kipindi cha pili, namba 10 wanacheza wawili pale mbele, kitu ambacho kinakuwa ni kigumu sana. Anaingizwa Pacome, anaingizwa Clatous Chota Chama, mambo yanakuwa ni magumu. Nafasi ya ushambuliaji kwa inakuwa ni ngumu kupeleka mipira. Pengine unaona kwenye mabadiliko haya ama kwenye substitution hizi zilizofanyika, unaona kwamba ndio tatizo ya kupeleka kule mbele mashambulizi?
Mimi nikwambie kitu kimoja, Mwalimu Sead Ramovic ana plani zake, na nafikiri plani yake ya kwanza ambayo alitumia Sead Ramovic ni kucheza mpira wa kuzuia na kushambulia kwa kasi. Umeelewa vizuri? Ndicho kitu ambacho amekifanya, kwa sababu ukimwangalia Clatous Chota Chama ni mchezaji ambaye ni mnyumbulifu na anajua nini anachokifanya, kwa sababu Chota ana macho mbele, Chota ana macho kichogoni. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mwalimu hakuhitaji ule unyumbulifu sana, alihitaji watu ambao watakuja kwa pamoja nyuma na wataenda mbele kwa pamoja kwenda kushambulia. Umeelewa? Lakini baada ya mwalimu kuona plani A imeshindikana, ndo akaamua sasa kuingiza plani B ambao uliona kabisa hesabu zake alizokuja kuzifanya. Alienda kumuingiza Clatous Chota Chama, akaenda akaingiza Pacome kwa kutegemea kwamba kutakuwa na kasi zaidi ambayo imefanyika. Lakini nikwambie kabisa Waarabu walikuja na plani mbili kama nilivyokuambia. Walikuwa na plani A, walikuwa na plani B. Plani A ilikuwa wao ni lazima waje wachukue ushindi. Baada ya kuona ushindi umeshindikana, ikabidi waingie kwenye plani B kuzuia. Umeelewa vizuri? Ndio maana mwalimu alivyoona basi limekaa golini, ikabidi tuende kuwafungua. Akaingia Chama, akaingia Pacome kwa ajili ya kwenda kufanya nini? Kuifungua ngome yao. Lakini mwisho wa siku mimi narudia tena, Mungu alichopanga hakiwezi kikapanguliwa. Mungu ameshapanga kwamba leo Yanga mechi iwe ngumu kwake, na ndivyo ilichokuja kutokea. Ndio maana narudia mara nyingi, akipewa mtu kikubwa shukuru, na akipewa kidogo shukuru. Ndio maana nakwambia man yashkuru kalila hata kathira jidda. Unataka niongee nini? Yaani zaidi hapo mimi nikwambie kidogo. Tumepewa kikubwa siku nyingi na tumeshukuru, na leo hichi tulichopewa pia lazima tufanye nini? Tushukuru. Haitakiwi tuzungumze maneno mengi. Kwa nini mnatulazimisha tuongee vitu ambavyo viko nje ya mstari? Blaza, Sead Ramovic kafanya kazi yake. Waarabu wamekuja na plani zao. Plani zao nimekwambia hizi A na B.
Na sisi tulikuwa na plani yetu hii, plani yetu sisi ilikuwa ni ushindi. Umeelewa vizuri, na ndio maana mwalimu mwanzo aliingiza watu ambao wanakaba, wanashambulia, wanakaba, wanashambulia. Umeelewa vizuri? Plani A ilivyofeli, tukaingiza plani yetu B kwamba akina Pacome wende wakafungue, basi imeshindikana. Unataka tufanye nini? Zaidi zaidi mimi niseme tu, mashabiki wa Yanga wawe wapole, mashabiki wa Yanga, Yanga iko vizuri. Yanga sio timu ambayo inayumbishwa na maneno ya watu. Kuna watu wanaongea vitu ambavyo sio busara. Watulie, kuna kitu kikubwa kinaenda kutengenezwa. Nafikiri mashindano bado yapo na tutaendelea kushiriki.